Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala salatu ala Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Leo tuko katika babu luqatati, tuko katika mlango wa kiokotwa. Al-luqatatu bi dhammi lami, lamu ina dhamma, wa fathi al-qafi, na qafu na fatha, al-luqa, au kasriha, au qafu na kisra, unaweza kusema al-luqitatu. Ala qawlaini, juu ya kauli mbili, kuna wanasema hivyo, kuna wanasema na hivyo ya mwisho. Wa khataa kullu minhuma al-akhar, na kila mmoja akamfanya yule mwenzake ndiye aliyekosea. Huyo anasema al-luqatatu, anamwambia yule aliyosema al-luqitatu amekosea, na yule anasema al-luqitatu anamwambia anasema al-luqatatu amekosea. Lugha hiyo. Wa shar'an, katika sheria, hiya malun au mukhtasun dhalla an sahibihi, ima ni mali, ima ni kitu kilichomhusu mtu chake, manake kimepotea, sahibi kimepotea mwenyewe. Watatba'uhu himmatu awsati nas, lakini pamoja kwamba hicho kitu kimepotea, himma za watu, kitu kile kinakodolea macho, kinafuatilia, kinataka, kiona njiani kinaweza kachukua tu. Hiyo ndio al-luqata, ndio al-luqata. Hadithi inasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Anas, bwana Anas huyo ibn Malik, khadim Rasulillah sallam, mtumishi wa Mtume sallam, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema marra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitamratin fi tariqi, alipitia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam pete tende. Bitamratin, ameipitia tende, fi tariqi, ilikuwa njiani, habatu moja tende. Faqal, Mtume sana akasema, laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati la akaltuha, muttafaqun alayh. Lau sikuwa mimi nahofia tende hii kuwa ni katika miongoni mwa sadaka, ningeila mimi. Muttafaqun alayh, hadithi kwa Bukhari Muslim. Mtume sallam kwake yeye na hali zake ameharamishiwa sadaka. Inaweza kuwa sadaka hii hapa ni ile ya mafurudha, yani zaka, na inawezekana ni sadaka pia. Sadaka kwake Mtume pia ni haramu, hachukui. Tupo. Almaana alijmali, maana kijumla kuhusu hadithi hii. Kana alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atqa nasi wa akhshahum lillahi azza wa jalla, mchaji wao zaidi watu kumcha Mwenyezi Mungu, na ndiye pia anayemwogopa Mwenyezi Mungu mno azza wa jalla. Wa kanat as-sadaqatu qad hurrimat alayhi wa ala sairi ahli albayt, sadaka hii imeharamishwa juu yake Mtume sallam na jamii ahli bait wake, watu wake, jamaa zake. Falidhalika, basi kwa sababu hiyo, lamma raa tamratan saqitatan lam ya'khudha khashyatan an takuna min tamri sadaqa, zama alipoona ile tende iliyoanguka njiani hakuichukua. Kwa nini? Hali ya kuhofia kuwa tendele pengine inatokana na sadaka, Akaiwacha kuchukua haba moja tu basi.
Sio kama kipolo au kikapu. Tupo maa anna tamrata mimma yatasahalu bihi nnas, pamoja kwamba haba moja tende ni kitu ambacho watu hupuza, kaachilia mbali, tende moja tu njiani, fahamu, tunapuza. Wala tatbauha himmatu usati, wala haitufuata kuifuata tende kama ile himma za watu wakati na kati, wale ausati nas, watu wakati na kati. Kuna watu wa juu matajiri wakati na watu duni wa chini, au sio? Wale watu wakati na kati, akiona taa shughuliki. Wayufahamu min alhadithi, na hufahamika katika hii hadithi hii tulionayo, annaha, kwamba ile tende lau tahattama annaha laysat min tamri sadaqati, kwamba lao haikuwa, ingekuwa lazima kwamba haikuwa katika tende ya sadaka, la akhadhaha, angeichukua Mtume sana kutokana na maneno yake aliyosema. Yeye akasema laula anni akhafu an takuna min sadaqa la akaltuha, ina maana lau sikuhofia kwamba hii si tende ya sadaka angechukua. Inaonyesha mafumo yake, angechukua akala. Walam yajri alaiha hukmu luqtati alati wa huwa tarif, wala isingepita juu ya haba tende kama ile hukumu ya kile kiokotwa, hukumu yake ambayo inakuja sasa hivi mbele. Mtu akiokota kitu sio achukue tu, kuna hukumu yake inakuja kwenye hadithi mbele hapo. Kuokota kitu njiani, kalamu, tumefahamu, uta shilingi 10 kama zipo sasa hivi, hamna shilingi 10 sasa hivi, shilingi 100 ndio ya chini hapo. Fiqhul hadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Taharimu akli sadaqati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, imeharamisha kula sadaka kwa Mtume sallam. Mtume hawezi kula sadaka, haramu kwake. Jawazu akhdhi shay'i alhaqiri alladhi yutasamahu bi, pia hadithi hii inatufahamisha inajuzu kuchukua kitu kidogo ambacho watu wanakidharau hawakijali. Mfano kitu kitwevu, unaona hichi kila mtu anakipita tu, hana jana. Alladhi yutasamahu, ambao kila mmoja husamehewa kitu kama kila mmoja anakipuza. Nikuta njiani kuchukua gololi, sema nikuta njiani, sema nampelekea mjukuu wangu au mtoto wangu gololi, nani haja naye gololi njiani, lakini ndio imeangushwa na mtoto na mtu mwingine, pengine kaitupa mtu mzima. Sasa kawanunulia watoto wake gololi, imemponyoka njiani gololi moja. Fahamu, sio kama ni mtoto tu katupa. Wala yajibu taarifu bi, na kitu kama hicho akikuta njiani si wajibu kukitambulisha, kukijulisha. Kama itavyokuja mbele hadithi ikatufahamisha, Takiwa kitu inabidi wajibu watambulishe. Wa anna al-akhidha yamlikuhu bimujarradi al-akhdhi lahu, na kwamba mwenye kuokota kitu kama kile anakimiliki mujarrad wa kukichukua tu, inakuwa ni miliki yake. Kwa sababu lau sio kuwa kuhofia sadaka, Mtume sallam angechukua angekula, na maana ingekuwa kwamba ndio kaimiliki. Hawezi kula kitu mtu ambacho hajakimiliki. Tupo. Wa dhahiru alhadithi, na dhahiri hadithi hii annahu yajuzu dhalika, inajuzu hivyo. Wa in alima sahiba lishay, hata akimjua yule mwenye kitu kile. Kapita mtu hapa na matunda, kaangusha tungule moja au kaangusha pilipili moja, unafahamu? Hata akimjua pilipili kaitupa bwana, au nyanya chungu imeanguka moja, moyo umekwata, ajuzu hata kumjua. Walakin, lakini qila, pamesemwa idha alima sahiba lam yajuz shay, akimjua mwenyewe. Qila, na qila zote ni dhaifu, haina nguvu. Nani anasema hiyo hajulikani. Waqila, na pamesemwa idha alima sahiba, akimjua yule jamaa, lam yajuz shay, au idha ulima, akijulikana mwenyewe, lam yajuz shay, haijuzu kuchukua kitu. Shamjua mwenyewe, mpe tu basi. Istimalu alwara' fi al-umur, Pia hadithi hii inatufahamisha kutumia kujichunga mtu katika mambo wara mtu kujichunga. Kuna zuhudu, azuhudu kuipa nyongo dunia. Alwara ni kujiepusha mpaka lile jambo lilokuwa pengine la makruhati, wewe ukali makruh ukaliepuka, ndio wara. Yule mwenye sifa anaitwa alwari'u. Fulani ibn fulani alalimu sijui mambo alwari'u, maana ndio mwenye kujichunga hata mambo ya karaha hayafanyi, mashina mbali ya haramu. Faidatun, hii ni faida. Qala almusannifu fi alfath, huyu mtunzi wa hii kitabu cha Bulughul Maram Alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani amesema katika Fathul Bari sheria ya Sahih Bukhari, bwana huyu rahimahullah anasema istashkala ba'dhum tarkahu sallallahu alaihi wasallam tamrata fi tariq, wamefanya mushkila watu baadhi ya wanazuoni kuwacha kwake Mtume sallam ile tende njiani aliyokuta. Ma anna al-imama ya'khudhu al-mala adh-dha'i'a, pamoja kwamba imamu yani kiongozi katika dola ya Kiislamu ile kiongozi imamu ile anachukua mali iliyopotea lilhifdhi, kwa sababu ya kuhifadhi. Kwa nini Mtume kaiwacha tu alafu kasema masala kuhusu sadaka? Kuna baadhi ya wanazuoni wafahamu mushkila, ameingia na mushkila masala maujiba, lakini pakajibiwa bihtimalin an yakuna akhdhuha kadhalika, kwa kwamba inapelekea, imejibiwa kwamba inapelekea kuwa kuichukua pia ni hivyo hivyo. Wajibu an yakuna akhdhuha kadhalika liannahu laysa fi alhadithi ma yunfihi, kwa sababu katika hadithi pia hakuna ambacho kinachokanya kwamba pia kiwacha kwamba kwa nini umewacha, hakuna iliyokanya katika hadithi. Au tarkaha amdan, au tarakaha amdan, au kawacha kwa maksudi, liyantafia biha man yajiduha mimman tahillu lahu sadaqa, au kawacha maksudi ili aje kuipata yule ambaye itakuwa ni halali kwake kula kitu kama kile, ambaye halali kwake sadaka, Kama ile ni sadaka, basi kwake huyo mtu mwingine akija kuipata bado halali kwake sadaka na ile itamfaa. Au kawacha kwa maksudi Mtume sana sana yajibu hivyo, ima kwa kuacha vile vile kama ilivyokuwa kuichukua ni yeye ni kazi yake kwa vile ni imam, na kuacha pia ni kazi yake, anaweza kawacha. Waujiba pia pamejibiwa kadhalika hivyo hivyo, biannahu hakika hali na shani, inama hakika si lingine, yajibu ala al-imami hifdhu al-mali alladhi ya'lamu tatlau sahibuhu lahu, ni wajibu kwa imamu kuhifadhi mali ambayo anajua kwamba sahibu mwenye mali atajitokeza tu, atakuja kuifuata, basi wajibu aihifadhi. La ma jarat bihi al'adatu bil iradi anhu lihaqaratihi, lakini si wajibu kuihifadhi mali ambayo imepita desturi kwa mali kama hiyo kupanyongo mwenye mali kama ile kupuza, kwa sababu ile hakarati, kwa sababu ile kitu sio cha kufuatiliwa, kikipotea sio mtu anakifuatilia. Nimepotelewa na tungu langu moja hapo, umeona mtu anazunguka mtaa mzima tungule moja, vitu kama hivyo sivyo. Kwa hivyo ndio maana akawacha. Haya, wa an Zaid ibn Khalid, hadithi inatokana na Zaid ibn Khalid al-Juhani qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam fasalahu anil luqatati, kuna mtu amekuja kwa Mtume sana akamuuliza masala kuhusu hii luqatatu, kiokotwa. Eh bwana, mimi nikikuta kitu njiani kimeanguka cha mtu kimepotea, nini manake nikifanyia hukumu yake? Taib, faqal, Mtume sana kumwambia a'rif hifasaha wa wikaaha, tambulisha chombo chake kitu hicho pamoja na uzi wake. Kama mtu katupa Mali imo ndani ya chombo alafu imefungwa na uzi. Aghalabu mambo ya zamani haya. Sawa? Sasa hivi kama mtu atupa pesa, atupa ndani ya kipochi chake ile wallet yake au kifuko chingine au nategemea kitu gani alichokitupa, au sio? Itambulishe ile chombo cha ile mali aliyotupa mtu. Kwa ni dhahabu imo ndani ya kikopo, wewe utatambulisha ile chombo na ala yake kilofungiwa kile chombo. Alafu itakuja maelezo kuhusu hiyo ifas na hiyo wika. Basi amemwambia arif ifasaha wa wikaaha, tambulisha chombo chake hicho, mfahamu, na uzi wake. Thumma arifha sanatan, kisha tambulisha mwaka mzima huo unatangaza. Toto. Afanye. Fa injaa sahibuha, akija yule mwenye ile mali ile, maanake basi mpe. Wa ila akitotokea fashanuka biha, fashanuka biha, maanake ni jambo, maanake utakichukua wewe hicho kitu. Qal yule jamaa rajulu akamwambia Mtume sana, fadhallatul kile kilichopotea kitu kama ni mnyama, hana mbuzi na kondoo, mbuzi kamkuta yuko njiani huko kwenye makawanda, hakuna yeyote, kama mbuzi tu barabarani uko wapi, au Sahara kwenye majango huko. Faqala hiya laka, akamwambia huyo ni wako, au li akhika, au ndugu yako, au lidhibi, au mbwa mwitu. Basi wanafahamiana wenyewe Mtume na maswahaba zake hao. Shambo hapo mtu kishafahamu, sisi bado hapa hatujafahamu. Ni wako au wa ndugu yako, kwa huyo ndugu yako Muislamu alomwacha huyo mnyama huyo alipotelewa naye, au lidhibi, au mbwa mwitu, anakuita muhifadhi ukamwachia, ima ndio wewe ushamwacha na mwenyewe pengine simpate, atoke mbwa mwitu amchukue, na yule hana namna kujitetea kwa mbwa mwitu, mbuzi au kondoo ndo hana ma. Taib. Qala fadalatul ibli, je, wale walipotea kama ni ngamia, ngamia mnyama mkubwa, anaweza kujitetea na wanyama mbwa hao, fahamu chui hawa nani hawa wadogo wadogo hawa, chui, hata simba, hata mbwa mwitu, fisi, kwa sababu kwanza ana mwili mkubwa, akirusha teke, si unaona twiga ana wawili watatu, anaweza kukimbia mbio huyo wasimpate. Lakini wengine wanazongwa na kikosi kizima, kikosi kabambe kabisa. Inamzonga twiga, twiga leongoka, twiga kubwa, hawatamtia shindo mbao, watampindua chini bwana. Na uamini utamwona mwembamba yule mnyama, lakini akienda kishika mguu kule, simba ni mnyama mzito, ana nguvu, akirusha teke basi kama pera limerushwa kutoka kwenye pakacha. Simba anapinduka upande wa pili huko. Twiga huyo eh? Basi na ngamia, ngamia na nguvu, ni mnyama mwenye nguvu ngamia. Anaanza kujitetea. Sasa akamwambia fadhalatul ibli, qal, Mtume akamwambia ma laka wala walaha. Ambia ma laka walaha. Maana una nini wewe na nini yeye? Maana mwachie tu. Yeye mwenyewe anajimudu huyo. Anajimudu, mwachie tu. Maaha siqauha, ana siqauha maana lile tumbo lake lile. Tumbo lake lile linachukua chakula. Wa hidhauha, na zile kanyagio zake zile kama kwata. Hana kwata ngamia. Hidhao imeitwa hidhao kama kiatu, lakini ile kama hofu zile miguu yake ile ngamia. Taridul maa ma laha walaha, ma laka walaha, Maana una nini wewe? Una nini wewe na ana nini wewe? Maha siqauha, ana mwenyewe kitu gani? Siqauha, tumbo lake lile la kula, anakunywa maji na nini, wa hidhauha, na zile kwatu zake, atakwenda mwenyewe. Taridul maa, anaendea maji, watakulu shajara, anakwenda anakula miti, mwachie hata yalqaha rabbuha, mpaka aje kutana na mwenyewe huyo. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Kaeleza Mtume sana katika hadithi namna gani mtu akiokota kitu njiani tokea amana mpaka kuja kuokota wanyama wale mbuzi na kondoo, kisha anakuja kwenye mnyama mkubwa kama ngamia. Mbuzi na kondoo hawezi kujitetea kwa wanyama mbwawe, kwa kina fisi, mbwa mwitu nani, mbuzi na kondoo hawezi kujitetea. Ngamia anaweza kujitetea, akienda mbio, ana mbio ngamia, anaweza kujitetea kwa nguvu zake alizonazo. Mfahamiana eh? Sasa sema almaana alijmali, la shaka, anasema hapana shaka anna an-nasa yakhtalifuna law su'ilu an kayfiyati al-bahthi an sahibati al-nuqatati, watu watakhtalifiana lau waliulizwa kuhusu namna ya bahthi, kupekua, kumtafuta huyu mwenye hichi kiokotwa alotupa hii mali yake. Wakadha anil anwa'i allati yasihu fiha al-luqatu wallati la yasihu, na pia watu watakhtalifiana, hapana shaka wanakhtalifiana juu ya sampuli ambazo inasihi ndani ya sampuli kama hizo al-luqatu, mtu kuokota, wallati la yasihu, na ambazo haisihi. Wakana hadithu, basi ikawa hadithi hii hadha sallallahu alaihi wasallam, hadithi yake Mtume hasma lilmada, imekata kabisa mambo ya ikhtilafu, watu wafuate hivi sallallahu alaihi wasallam, sawa. Wadar alinisa, pia imeondosha utesi, ugomvi, kuvutana. Haithu haddada fi, namna alipokuwa ameweka hadi, ametambulisha ma ala almultaqit, yale yalomlazimu aliyokota, min almaarifa, katika kujua. Kwanza wewe unaokota ujue umeokota nini, wewe uliokota ujue umeokota nini. Alafu masala katika fikra nilivyo vizuri sana, kija kukuta kitu njiani ukakichukua hivi, kisha unasema kitanishughulisha hichi, wewe ni dhamini wa kitu kile. Tusikilize vizuri eh? Masala muhimu kweli kweli. Akishakusikia mtu kisha kaja afanya sivyo, hukumu itamkamata. Umepita njiani hivyo, umeiona saa hapo njiani, ukaichukua hivi, kisha ukakumbuka do, katika kuokota kuna masala marefu kweli kweli ya utata, ukairudisha ile saa pap, hey, ushafanya kosa. Ile saa ile yoyote akija akaichukua, wewe ndo dhamana. Sasa utauliza wewe vipi dhamana? Maana yake hukumu inakukamata wewe mwenyewe, kia kuipata akija akasema bwana, mimi natafuta saa yangu nimekuta hapo. Sasa wewe ukijitokeza ukasema niliona nikaichukua kisha nikairudishe, usiseme, basi ujue wewe ndo dhamana, utabidi lazima umwambie inagharimu kiasi gani saa ile. Hujaipata basi itafute, ukikosa nijie mimi nenezi. Alafu utamwambia akaipata, fa hujaipata inagharimu kiasi gani? Mimi nilikuta bwana nikairudisha pale pale, lakini sheria imenikamata mimi bwana. Na yule aliyochukua naye ana mambo yake aliyochukua, lakini wewe ndo dhamini. Kwa hivyo tuchukue hadhari sana eh? Hata wakati mwingine unakuja mushkila, mtu anakuta kitu kama pale kwenye hodhi bwana, mtu kaacha saa hii, kaacha miwani, fahamu inakuwa utata, kichukua hakijatupwa kile, ile katika kusaidiana ile watawa na wale watakwa, unachukua unampelekea muhusika, mhusika taka katokea mwenyewe, haya hakuja kuuliza, pengine anaona kitu kile kwingine, na wewe unaweka kama ni saa ya beti itakusha betri, kama hivi tena vyovyote. Watu nani, watu wengine wanachukua wenyewe, au kuna watu wanachukua. Akichukua mtu kitu si chake lazima atakilipa siku ya Kiyama. Mtu anakuja anatundika tasbihi, alafu yeye anaona tasbihi inamfaa, anachukua nyumbani. Analeta misafu mizuri, anamsafu ufai kwa msikitini, chukua mimi. Sawa, anakwenda nao nyumbani, anaenda kuuza. Atalipa tu siku ya Kiyama, hakuna tabu hata kidogo.
Tumefahamiana? Kuna watu hawajawezesha kuchukua vitu vya msikiti. Bachila mbali kwa kitu cha mtu tena. Mtu kalala katika simu yake chaji, mtu anaichukua. Atailipa tu siku ya kiyama, hakuna tabu. Kama anafanya mpango huo kuchukua vitu vya watu mtu, basi mtu ajue Mungu hana mahali. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu hapa, nasema ajulikane kwenye mtandao, watu wajue mambo yao. Kuna watu wajitia mnazo. Mfahamu eh? Kuna watu wajitia mnazo. Vitu vya msikiti watu wengine wanajawizisha, wanaona kwamba halali kuchukua. Hujatoa tasbihi tele humu. Tasbihi nzuri nzuri zinaletwa. Kwa tasbihi moja ile ikikaa kusema taa inang'ara, haipo. Imekwenda tasbihi msikitini. Sasa mpaka tasbihi tusichukue sasa wakati wa sala tusitoe. Tumetoka sala tusiende ndani chumbani. Hey, yamekuwa makubwa. Unafahamu? Hivi vibao tunavitia, tunajua vibao vya zamani vya mashehe vina athari. Lakini kuko pale kimoja kisoma historia kimepasuka, kimechukuliwa. Nachukua kibao bwana, vibao vya msikiti. Kule msikiti ambao pia amechukua marfazi kubwa kubwa. Biashara hivi vitu vya zamani. Sasa asalaji wa shay'u bi shay' tumetaja hivi vitu vya kuokota na msikitini, watu wengine wanaona kama pale pa kuokota msikitini uchukua kitu umeokota mimi. Hujaokota bwana. Akichukua mtu kitu msikitini atakilipa tu siku ya kiyama. Sawa, kimewekwa wakfu msikitini, hujatoa tasbih tele bwana mu. Zile nyeupe nyeupe ziko tasbih zilikuja zile kama mtu ambao nzuri zilitiwa mu. Hata moja haipo. Imekwenda wapi? Haya. Basi ingekuwa pia unacho mlango wazi, basi zulia zingechukuliwa na miswala ile mizuri mizuri ingechukuliwa. Haya. Alafu kiendelea hadithi hii anasema haithu haddada fima ala almutaqti min alma'rifa wa nassa ala muddati tarif ajalaha sana. Pia akaweka nasi Mtume sallam muda ule wa taarifa mtu kujulisha kile kitu, akaweka muda mwaka mzima utatambulisha. Utakuja kuona kuna vitabu vya fiqh tena ndio inaeleza kwa uzuri. At-tahlil. Alafu anasema thumma innahu istathna mimma yadhillu min alhayawan, kisha akavua Mtume sallam katika vitu vinapotea kutokana na wanyama wale, au yashru dhallatu libli, au kama mnyama vile ngamia anakimbia mara kile, mnyama jeuri ngamia, li'annahu la khashata alaiha min alhalaki, ngamia hahofiwi na kuhiliki, kupoteza maisha tu kiupuzi upuzi. Ngamia anajitetea, anajiweza mwenyewe, anajua nini mwenyewe, anakwenda huko ngamia, mara nyingine anapotea huko, kisha anarudi kwa bwana wake. Si kama ile hadithi ile tulisoma Darasa Salihin, maarufu hadithi ile, yule bwana alikuwa na kipando juu ya ngamia wake na chakula chake na kinywaji chake na kila kitu chake kwenye ngamia yule. Akitamaki ngamia akamchomoka bwana, hamuoni. Alafu pahala pawazi kabisa hivi, si labda kuna vichaka chaka hivi, labda kaingia kwenye kichaka hichi, labda kapenya kwenye kitu nini kichaka hiki, pawazi tambarare pahala hivi, hamuoni ngamia bwana. Kakata tamaa jamaa, akaenda kulala chini ya mti. Anasema haya bwana, naangalia rehema Mungu, nini kitatokea hapo? Akifumbua macho amuone ngamia akamsimama mbele yake. Akaona maajabu, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Furaha yake alipompata, akaona mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio mja wangu na mimi ndio Mola wako. Ile furaha ilivyokuwa imekuwa kubwa, maana ndio anataka kusema hivi, lakini mdomo ulimi umegeuka kwa upande mwingine. Ile furaha ilivyokuwa kali, na Mwenyezi Mungu hadithi yake akasimulia, yeye Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kuliko huyu ambaye maneno kageuza. Baada ya kumwita Mwenyezi Mungu Mola wake, yeye ndio mja wa Mwenyezi Mungu, akasema Mwenyezi Mungu ndio mja, yeye ndio Mola. Basi Mwenyezi Mungu ana furaha mno ya mja ambaye anayerudi kwake Mwenyezi Mungu akaomba toba, akata istighfar. Mwenyezi Mungu hadithi kursi hiyo akitolea mfano na ana furaha mno kumwona mja wake analeta tauba kuliko jamaa alipotolewa na mnyama wake. Sasa jamaa akapotolewa mnyama ngamia, akatoka pahala kwa upe kenda zake. Kwa hivyo ni mnyama anaweza kutetea kenda zake ngamia yule kama na shetani. Na ngamia yule kama na mdudu kichwani. Kenda zake huko, alafu akasema zimemtua, akarudi zake huko kwa bwana wake. Tena kaja akamsimamia mbele yake. Haya, kwa hivyo mtu akimwona njiani hana ruhusa kumchukua kwa hadithi hii ya Mtume sana ametueleza hapa. Lakini mbuzi, kondoo au yapata utaarifisha, utatoa taarifa, utatambulisha.
Umekota mbuzi au kondoo, utosema basi mbuzi ya miaka miwili, mbuzi mweusi, atatokeza mtu mara moja, tena wengi watatokeza, ni wangu mimi huyo. Kila mmoja atasema wangu huyo mimi, lakini nimeokota mbuzi basi rangi pengine sitaje. Mbuzi anatimia miaka miwili kwenda mitatu, wala sisemi pengine dume wala jike, wala sisemi mbuzi huyu bwana hana pembe au anazo pembe. Hapo akikutana naye mwenyewe atambia una mbuzi potea, haya yukoje? Atasema mbuzi wangu bwana mweusi, ana umri wa miaka miwili nusu, ana pembe, fahamu, kanona kidogo, lakini toka aliponipotea mpaka leo sijui tena hali yake iko vipi, sijui alikuwa anakula au hali, lakini mweusi. Kama na kitu kwenye labda anabaka au ana kitu alama yoyote ataitaja. Yule bwana atatizama, akiona ndio atampa, akiona sivyo ambia bwana hujakamilisha, mimi naona bado sijahakikisha kwamba huyu ni mnyama wako, eleza uzuri bado namna hiyo basi. Thumma istathna mimma yadhillu min alhayawani au yashuddu dhallatu bi li'annahu la khashyata alayha min alhalaki ila hin yajiduha sahibuha. Huyo atamwachia mpaka aje kumkuta mwenyewe sahibu ya huyo mnyama, ataachiwa, hatachukuliwa. Atahlilu lafdhiyu, kufungua yale maneno ya lafdhi. I'rif manake fi'lu amri bikasri alhamza, i'rif min alma'rifa. Watoto bwana anafahamu maksudi bwana, mfahamu Allah yahdihim. I'rif fi al-amri bikasri hamza min al-ma'rifa, kujulisha kujua. Anasema ifasaha bikasri al-ain al-muhmala huwa al-wi'a'u, kama nilivyosema ni chombo sawa, lakini asili yake chombo hicho kinakuwa kila al-khirqat, wengine wanasema kitambaa. Wi'ao, Mtume anasema mtu akiokota kitu atambulishe, nimeokota kitu kimo ndani ya kitambaa au kimo ndani ya mfuko wa ngozi, aseme kama hivyo. Naam, kama jaa fi riwayati, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Waqala baadhi ya wengine wa mafuqaha wamesema alifas ghita'un min jiddin yulbasu ra's alqarura, ra's alqarura. Anasema alifas, wengine wanasema ghita'un ni kile kifuniko, min jiddi cha ngozi, yulbasu ra's alqarura, huvishwa pale juu ya kichwa cha chupa. Fahamu karura chupa, huvishwa pale juu kifuniko cha ngozi. Basi ataje ile bwana, makuta kitu kifuniko chake iko hivi, fahamu, aseme vile. Wikauha nini wikau? Yuqalu au kaitu idha shaddatu, maanake kufunga, inaonyesha kama ni uzi kufungia. Wikauha wawikaaha. Qala Ibn Manzur rahimahullah, amesema huyo alladhi yastakhlasu min kalam al-lughawiyin anna al-ifas wal-wika wahidun. Wengine wanasema hii ifas na wika ni kitu kimoja katika maneno ya watu wa lugha. Yashtarikani fi ma yutlaqani alayhi, yanashirikiana kwa yale ambayo nacho. Ikisema ifas ndio wika na wika ndio ifas, na hicho kitu kimoja. Famaratan ala ma yurbatu, mara huwa ni kile ambacho hufungiwa, au yushaddu bihi alwi'a, au ufungiwa kile yurbatu, maana kile chombo ndio ufungiwe kimo ndani kitu ndio yurbatu, au yushaddu bihi, au ufungiwa kitu ndio kama uzi nakuwa. Wa marata ala alwi'a nafsi, wakati mwingine huwa kama ndio chombo chenyewe, maana yurbatu kama ufungiwa au yushaddu kukaziwa. Wa marata ala alwi'a nafsi, maana ni chombo chenyewe sasa ndio inaitwa. Naam. Arifha fi'lu amrin, hii ni fi'lu amri. Mtume alimwambia yule jamaa thumma arifha sanatan, basi ni fi'lu amri. Wa huwa an yunadi ala luqatati fi almawdi alladhi wajada fihi hawlan, ni kukitangazia kile kitu alichokiokota pale pahala alipokuta mwaka mzima anatangazia pale. Unafahamu? Naona mambo yalivyokuwa mazito kwa hukumu ya kiokotwa. Jaa sahibuha, yani baada hadha muqaddar huwa fadfaha ilayhi, maana amekuja mwenyewe basi mpe. Fa idha jaa sahibuha, maana mpe mwenyewe. Maana hadha anasema baada hadha muqaddar Baada hadha muqaddam huwa fadfaha ilayhi, kitoe kumpa mwenyewe. Wa hadhi ziyadatu inda Abi Daud, kwa riwaya iliyopokewa na Imam Abu Daud rahimahullah ipo naye, fadfaha ilayhi, kitoe kumpa mwenyewe. Tayib, fashanuka biha, manake taakhudha, utaichukua. Mfahamu eh? Utachukua. Siqaaha, siqauha, siqauha, aliposema ma laka walaha maaha siqauha, una nini wewe na ana nini yeye, maana yake mwachie tu. Maaha siqauha, anasema bikasri sini siqauha, jawfuha alladhi bimathabati siqai alladhi yahmilu ma jof, maana yake ana tumbo lake mwenyewe ngamia anachukua maji anakunywa, sio maji anamfaa ndani ya tumbo lake. Akiataka mwenyewe anachemwa tu, analeta mdomoni, kisha anapitisha, anakwenda kwenye sehemu sasa ya kuingia mwilini katika miujiza ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Basi katika mambo yake hayo mwingine ngamia anakunywa maji madebe, kisha tena anajisaidia mwenyewe njiani, anatoa anakuja mdomoni, kisha anakunywa kwa raha zake. Mfahamu? Na pengine mtu anaweza kusema anakunywa pengine anakunywa moto, pengine hata si ya moto. Sasa kutoka tumboni sasa pengine hata si ya moto. Anasikia vizuri mwenyewe. Maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hatujakaa tukatizama ngamia siri zake. Haya, hidhauha bikasri alhal muhmala fadhalik fadhal mujama khufuha alladhi bimanzilati alhidha, zile khufu zake zinakanyagia zile ngamia zile kama khofu laini kwenye nyao zake, hana kwato ile ngamia. Mada anafsi mwenyewe atajitembelea, mwachie, usimchukue. Kimkuta ngamia njiani, ana tumbo lake, anakunywa maji, anajisaidia njiani na zile kwa nini viatu vyake vile khofu zake, anakwenda, hamna wasiwasi. Aliposema hiya taridu almaa, maana yake yajuzu an takuna hadhi jumlatu bayana lima qabla, wa yajuzu an takuna marfu'atu ala annaha khabar mutamadhif. Taqdiru hiya taridu almaa, hiya laka au li akhika au lidhibi au hii au lengia au abghati litaqsimi watanwi, kugawanya na kwa sababu ya tanwi kwa sampuli nyingi. Maanake ima umchukue wewe au mwachie ndugu yako, akija kampata itoka kampata, au atokee mbwa mwitu awe ndio haki ampatie sasa. Walmuradu ya milkuka in akhadhtaha, ukichukua ni milki yako, wa arafta, na utatambulisha, sio milki yako tu, utatambulisha. Sasa mbuzi je, atakaa mwaka? Je, utaweza kumlea mpaka atoke mwenyewe? Sasa kuna mambo kwa utamchinja au utamuuza, utahifadhi thamani yake, au utamchinja utamla na thamani yake akija utampa, au utampa badali yake mnyama kama yule, kwa ni mbuzi. Tupo jamani? Wa arafta walam tajid sahiban, ukiwa hujampata mwenyewe, au hiya li akhika, au ndugu yako fi dini, katika dini. Maana yake nani huyo? Sahibu ni huyo mwenyewe alimtupa mbuzi huyo, alimpotea. Au hiya ta'amatu lidhibi, au ni chakula cha mbwa mwitu. In lam yamlikuha almutaqit, ikiwa yule aliokota ikiwa hajamiliki akamwacha tu, wala yajidha sahib, akumpata mwenyewe. Rabuha malikuha wa sahibuha. Dhallatu libli dhallatu tuqalu lilhayawan ala almashhur. Adhallatu utajwa kwa ajili ya wanyama, katika kwa ajili ya hayawani katika lugha mashuhuri. Wa ma laysa bihayawani yuqalu lahu luqatat. Ama si wanyama, kitu kingine kilichopotea kinaitwa luqata. Mnyama anaitwa dhallatu. Kwa hivyo yote anakuja kutangaza msikitini kapotelewa na kitu, una dua. Sasa Mtume akasema umwambie mtu la radallahu dhallatak, Mwenyezi Mungu asimrudishe huyo aliyopotea mnyama wako, asimrudishe. Fiqh alhadith, hadithi jawazu akhdhu luqatati lihifdhiha lisahibiha, inajuzu kuchukua kiokotwa kwa ajili ya kuhifadhi kumwekea mwenyewe, watamalukuha na kuimiliki, in lam yujad sahib, akitopatikana mwenyewe. Watakunu hadhihi luqatatu min sairi al-amwali wal mataa, Na inakuwa hii luqa kama hii katika sampuli za mali zote na vitu vya vingine. Wakadhala hayawanu alladhi yamtanu min kibari siba, na pia vile vile mnyama ambaye anajizuia na wanyama kwa kubwa wale wambwawe, wanyama mbwawe, anaweza kujitetea kama ngamia tumesema, hukumu yake hiyo. Yustathna min nuqati dhalatu ibli, inavuliwa katika hivi vyenye kuokotwa mnyama huyo alipotea. Wa yuqasu alaiha albaqaru walghazalani wattayr, na ukisiwa hapa ng'ombe na paa wale wakubwa na ndege wakubwa wanaweza kujitetea wakakimbia. Wa ghairu dhalika, mengineo, mimma yamtanu min asiba anisibai, katika wale ambao wanajitetea wanajizuia, wanaweza kujitetea na wanyama mbwawe. Fatutraku wala tuntakatu, wataachiliwa wala mtu asisema kwamba anawaokota, achie mwenyewe anaweza kujitetea. Mas'alatu ikhtalafa alulama fi iltiqati hal huwa afdalu am tarku, wanazuoni wamekhtalifiana katika kuokota kitu hichi. Je, bora kuokota au mtu kuacha bora? Waqala Shafi'i wa Abu Hanifa rahimahumullah, wamesema wawili hao, al-afdalu iltiqatu, bora kuokota, lianna min alwajibi ala almuslimi hifdhu mali akhihi, katika wajibu juu ya Muislamu kuhifadhi mali ya ndugu yake. Unaona, utamani ndugu yako Muislamu itapotea hii nyama, huyo atakwenda na maji, huyo muhifadhi. Ikhtalafa ulama, naam, faqala Shafi waqala Ahmad wa Malik rahimahumullah, na hawa wawili nao wamesema nini? Atarku afdalu wala wamesema ni bora kuokota, Imam Shafi na Imam Abu Hanifa. Hapa Imam Ahmad, Imam Malik wanasema tarku afdalu, kuacha ni bora. Ni hadithi dhalatul mu'mini harqun nar, kilichopotea cha muumini kama ni kuteketeza moto, kuteketeza moto, maana yake ukikichukua umejitia kitanzi, bora kiwache. Alafu wasema haya mengine tena tueleze. Tufikie hapo bwana. Kuna masala mengi hapa mkuja. Masala mengi sana kwenye hadithi. Masala tu masala tu masala tutayawacha kwa kuchunga wakati. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.